Unasema huu hapa upo kwenye hatua za matengenezo.
Ya kumalizia, lakini huu ukimaliza unauzwa milioni 15.
Ehe. Huu mlango kisha unauzwa milioni. Hizi milango tunaonaga kwenye majumba ya kifalme hii. Nyama toka Uturuki zapo box. Wow. Nyama tupu hiyo, kuku watupu hao kwenye box. Kila box moja kilo 10. Na kati ya shilingi 78,000 mpaka 80,000. Hii hapa bucha ya nyama Zanzibar.
Ndio hiyo ya kifalme tu. Haya hapa long time.
Na kitabuni imeandikwa tungule.
Kiswahili chetu ba Kwenye vitabu vya huku lakini.
Kwa bara pengine nyanya anatumia kwa mila zao tu.
Vitabu vya Kiswahili, yani vitabu vya Kiswahili. Vitabu vya Kiswahili.
Kiswahili fasaha unaambiwa nyanya inaitwa tungule.
Anapoingia na kutoka analipa dola 50.
Dola 50.
50 kaingia katoka.
Sasa.
Anaishi hoteli inaingia dola 1 kwa kila siku.
Sasa. Sasa.
Mhm.
Aha.
Kwa hiyo serikali akishuka akienda huku gari, akifanya tua, akifanya hichi, akifanya hichi, akifanya hichi, ni
Ni pesa tupu hiyo.
Ni pesa.
pesa tu. Utalii. Na vijana kwa sasa naweza kusema hata inakaribia 75%
Mm.
Wameajiriwa kwenye. Kuna vijana wa kiume peke yake au na wa kike unawaona?
wamejivuta kwenye matua. Hata wa kike wapo wengi sana, kwa sababu hata wao wanaweza.
Ni kama asilimia ngapi? Asilimia ngapi wa vijana wa kike ambao wanafanya shughuli za kuongoza watalii?
Kwenye 50 naweza nikawapa hata 15, 20 kwa sasa.
Kila vijana 50 kuna wa kike
Kuna 20.
Wa kike ni wapo, lakini kwenye 50% kwenye 100 70 wanaweza kuchukua wanaume, ndio wanaendesha tua wako.
15. Kwenye 100, tuseme kwenye 100 ndio inasema. Alafu 30 wakawa wanawake.
Aiya,
Na wewe kwa mtazamo wako ulivyoangalia ile sasa, tuseme vijana, nje ya vijana kuna watu wazima ambao labda miaka umri kama kwangu hapa 40, 50, 60 ambao wanaingia kwenye hii sekta ya kuongoza watalii.
sasa wapo ambao wanaanza, lakini wapo ambao ni wakongwe walianzia.
Wakongo walianzia, walikuwa wamefanya kazi. Okay.
Sasa wapo wengi sana
Aha. Unaionaje sasa? Wewe unasema ana miaka zaidi ya 6.
Ni sita ya.
6 sio?
Mm.
Kwa miaka 6 hii ambayo umefanya kazi hii, unaona hii kazi, unaona kama fursa za utalii au watalii wanaongezeka au wanapungua?
wanaongezeka, mataifa mbalimbali yameamka
Kwa kasi? Unasema kwamba labda ukisema ni kwa kasi au wastani au kidogo kidogo?
kwa kasi, lakini sana na magonjwa wale kama corona nini yaliyopita
Kwa kasi sana.
Mm.
pita kidogo, lakini sasa hivi wameamka, kwa sababu mataifa ambayo mengi nilikuwa siyatambui, ila sasa nayatambua, japo
Okay.
Kama
hata neno moja naweza. Kulikuwa kuna Slovenia, kulikuwa kuna Serbia, Urania, Ukraine, Moldova,
mm. Okay. Mm. Mm.
Yote unakuja.
Poland. Nilikuwa mwanzo sikujua kama kuna Romania, sikuelewa mimi, lakini sasa hivi mengi na zaidi zaidi
Mm. Mm. Umefahamu mm. Kwa sababu wanakuja huku.
Unafahamu.
wanakuja.
Mm.
Kuna Hungary, mengi mataifa mengi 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 mengi, naweza kukila kikaa, naweza kunini, naweza nikayakumbuka mengi.
Mm. Okay. Unayakumbuka. Okay. Kwa hiyo Zanzibar imefunguka zaidi.
Mengi mno.
Imefunguka kiutalii.
Okay. Na ukiangalia kwa swala la utalii, ukiacha utalii peke yake, shughuli gani nyingine ambazo wewe kama kijana, maanake kwa mfano kama sasa hivi tuseme season imeshuka, utajishughulisha na kitu gani kingine?
Sasa ndio low season. Kwa watu ambao wanadili na mambo ya utalii, hawezi kukaa jishughulishe na jambo jingine.
Eh, eh,
Pengine sasa hivi ni muda sisi kama kutafuta buku ukasoma, kwa sababu ndio kazi yako.
mm, mm,
Ila kama una shughuli nyingine binadamu, kama una bodaboda una nini, unaweza ukafanya mambo mengine, lakini kikubwa zaidi kubeza.
Kilimo pengine
kwenye utalii.
Sasa hivi ni lugha gani ambayo sisi tunaangalia ambayo inauzwa
95%.
Mm,
sana? Sisi kama sasa hivi pia kulikuwa nimesahau, kuna Czech Republic. Na hilo pia taifa ambalo lilikuwepo zamani, lakini sasa hivi limeamka kwa nguvu na vijana wengi wanazungumza kutoka Europe
mm, mhm, ehe, okay.
Okay. Sawa.
wapo kwa wingi sana hapa.
Kwa hiyo nyie mnapanua wigo zaidi kwenye kujiendeleza kwenye utalii zaidi.
Kabisa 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 kabisa.
Okay.
Wow, safi sana.
Safi.
Pengine tunataka mwishoni hapo unapozungumza umeelezea vizuri.
Sasa
Hakika wewe unaifahamu bahari nje ndani. Na umeifahamu, lakini imekunufaisha sana bahari hii.
kawaida kidogo ndio, kwa sababu bahari mimi imenufaisha, hata kazi ya uvuvi nishafanya.
Okay.
Kabisa, kwenda kuvua na boti kabisa ya mtando na nyavu. Nishafanya kwa sababu nimezaliwa kando ya bahari. Nikiacha hii nitafanya hii. Sometime kama kipindi kama hichi hapa season iko chini, kwa hiyo mimi naenda zangu kwenye
Kuvua.
Uvuvi.
bado, kwa sababu hata na sekta ya pia uvuvi pia ni sekta ambayo inaingiza pesa nayo sana sana sana.
Okay. Ndio uchumi wa blue.
Uchumi wa bluu.
Aha. Sawa sawa bana. Oh, jambo zuri bana. Na kama mtu anataka kufika hapa Zanzibar, maelezo yako ni mazuri, unajua visiwa takriban vyote. Kuna namna ya kukupata na tungependa kukupa fursa sasa ya kujitangaza. Hebu jitangaze kwa jina lako kamili ambalo hata akienda kwa sheha atasema bwana mtu fulani mimi namtafuta. Lakini pia nataka aniongoze anipeleke Mnemba, anipeleke Prison Island, anipeleke labda Nungwi, anipeleke Pemba. Sasa jitangaze wewe na utaje namba yako ya simu.
Kwa jina naitwa Musa Muhammad Ramadhan,
Musa Mohamed Ramadan.
jina kamili.
Ehe. Sawa sawa.
Mimi ni kijana ambaye na organize excursion Zanzibar na Tanzania safari pia na organize. Namba za simu
0
092 11 41 19,
092, nenda taratibu. 092,
11 41 19.
11 41 19.
WhatsApp, Instagram, ila WhatsApp kawaida natumia business WhatsApp na Facebook, lakini sasa hivi nataka kufungua ukurasa mpya ambao tofauti na niloandika nyuma, kwa sababu nyuma niliandika Gelatino Zanzibar, lakini sio jina ambalo ni sahihi na watu wengi ambao wageni nimekutana nao.
Okay. Sawa sawa. Gelatino Zanzibar, Facebook.
Kwa hiyo nitafungua ambalo nitaandika Musa Excursion Zanzibar.
Musa Excursion Zanzibar. Ndio utabadilisha ukurasa.
Ndio
Sawa sawa. Namba yako ya simu hiyo ni mtandao gani?
Airtel,
092 Airtel. Okay, sawa sawa. Basi nadhani kuna watu watakupata WhatsApp Business, na kama ulivyosema uko Facebook ambapo utabadilisha uzuri, kibadilisha jina inaonekana kama mtu asha like ukurasa wako, ataweza pia utakubadilisha jina, ataona umebadilisha, ataendelea kufuatilia.
Facebook, Gelatino Zanzibar nimeandika Gelatino Zanzibar
Gelatino Zanzibar. Sawa. Shukrani sana Musa, na tunafurahi kuwa nawe katika mahojiano maalum ya kifuatilia fursa za biashara ya utalii ndani ya Zanzibar na kuamua fursa mbalimbali za utalii ama uchumi wa nini? Wa blue
wa blue.
Blue.
hapa Zanzibar. Ni timu ya Aje Farms ikiwa inafanya safari zake mikoani, na tunahitimisha kwa kukaribisha kwa subscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube ambayo inajulikana kama Aje Farms, mashamba yanayotembea. Lakini pia unaweza ka WhatsApp kwa namba ya simu 0757 757 968. Na mwenye swali, maoni yoyote kuhusiana na mambo ya fursa za utalii, biashara ya utalii ndani ya Zanzibar na uchumi wa blue, tafadhali comment chini ya video hii. Je, umewahi kutembelea Zanzibar na uko na mawazo tofauti ya maoni tofauti? Hakikisha unatuandikia hapa chini ya video hii nasi tutakujibu mara moja. Mpaka wakati mwingine, Aje Farms, mashamba yanayotembea.
Asante nyote.
Okay. Bana, hapo twende. Tayari hapo na.
Eh?
Ndugu yangu hapa ni Zanzibar na hii kitu gani bana? Mimi nimeona milango kama si milango, si madirisha, si geti.
Milango.
Milango.
Hii milango.
Okay. Ni aina gani milango hii?
Zanzibar door.
Zanzibar door. Naona hii upati Tanzania popote upati hivi.
Hii kwa Afrika hii Tanzania, Zanzibar basi.
Zanzibar basi.
Basi. Na hata ukisema nenda Dar es Salaam huikuti.
Wapi?
Dar es Salaam huikuti.
Dar es Salaam huipati.
Basi.
Aha. Bei yake shilingi ngapi kama mlango mmoja kama huu?
Kuna bei tofauti ya milango.
Ehe, kama tunaona huu
Kuna mlango kama huu hapa 1,500,000 na 500,000.
milioni 1. Okay. Alafu uko huu hapa sio?
Kuna ule pale huu hapo 2,500,000
Huu hapa milioni 2, 2,500,000.
na 500,000.
Aha, na bei nyingine?
Hapo kwa sababu bei nilizonazo ni za nyuma hapo huoni, huu hapo unauzwa 3,500,000, lakini huoni.
Sasa huu na huu kuna tofauti gani? Huu na huu hapa.
Huo bei moja 1,500,000.
Kama huu.
Kama huu hii yote hii ya huu yote hii mpaka huu 1,500,000.
Okay.
Huo tu umezidi.
Ule hapa ndo huu hapa ndio 2,500,000.
Na 500,000. Huu hapa kilichozidi hata kikanunua 2,500,000 Ukiangalia hili gogo lake hili na hizi zote tofauti.
Ehe. Ah,
Kwa hiyo hii hapa imetumika gharama kubwa.
gogo lake gharama kubwa.
Gharama kubwa kutoa hii decoration.
Okay, sawa sawa. Ah, tofauti yake ni hiyo.
Tofauti yake ni hii. Hii na hii.
Okay. Okay. Ah.
Na mnatumia mbao gani?
Mbao gani zinazotumika?
Mbao zinazotumika mninga, mvule, mkongo basi.
Aha.
Mninga, mvule na mkongo.
Na mkongo basi.
Mkongo nikisikia Kongo mkongo sinajua ni mkongo wenyewe unatoka Kongo.
Zinatoka Dar es Salaam Tanzania, mbao zote hizo unazoziona.
Ah, zinatoka Dar es Salaam zinakuja huku.
Sasa mkongo, ila huo mti kama ni mkongo au unakuwa nini?
Ni jina
Mkongo, jina la mkongo wenyewe sasa mkongo.
Wanalima Dar es Salaam hii miti.
au
Ukweli au wanaileta labda wanaingiza toka na Kongo?
Hata inavunwa Dar es Salaam mikongo mingi sana ipo porini.
Hebu niambie msitu gani Dar es Salaam?
Siwezi kujua maana inatoka Dar es Salaam.
Ila inatoka Dar es Salaam yote, si ndio? Ah, dai bwana, nimependa. Kote ukiangalia hata ile pale. Sasa bwana, ndugu yangu, mtu anatengeneza nyumba anaweka mlango milioni. Kitu gani kinafanya milango iwe bei kubwa? Zanzibar do maarufu hii.
Zanzibar ndo maarufu kwanza, mbao zake zinakuwa zinauzwa ghali.
Mbao zake zina nini? Sorry?
Mbao zake tunanunua bei kubwa.
Ehe. Bei kubwa sana. Okay.
Kama ubao mmoja wa mninga au mkongo au mvule tunanunua 130,000.
Ubao mmoja 130,000. Mninga, mkongo au mvule.
Mvule,
Ah, bei kubwa kama unavyosema.
Hata ukisimamisha mlango huu uhakikisha ushatumia hela ndefu.
Okay.
mmeshawahi kusafirisha milango kama hii kutoka huko visiwani kwenda bara?
Hiyo hii mpaka Dubai shasafirisha, China tushapeleka.
China ameshapeleka, Dubai mmepeleka milango hii.
Ah,
Milango hii.
safi kabisa.
Wow. Na hii biashara muda gani sasa unafanya hii?
Biashara na muda mrefu sana, kama miaka 15 mpaka 17.
15 hadi 17. Muda mrefu kweli kweli. Okay. Ah, nimefurahi sana. Angalia maua yake hiyo marumaru. Na Zanzibar hapa niseme, soko la ndani kwa hapa Zanzibar lipo. Watu wanao mudu kuweza kununua hii milango kama hii. Milango milioni 2 laki 5 hapa hapa Zanzibar.
Wananunua. Wananunua na pia kwenye majumba yao.
Okay. Ah.
Zanzibar hakuna soko la ndani. Masoko yetu ndio hivi tunapopita basi.
Ah.
Unavyoona hivi ndio masoko yetu. Kwa hiyo mteja anakuja hapo ananunua anaenda kutia kwenye nyumba yake.
Okay, sasa. Ah. Wow. Ah, nimefurahi sana.
Kwa hiyo hapa ofisi yako inaitwaje?
Ofisi yangu ni kubwa, ni mtandao mkubwa.
Ah, okay.
Inatumia Manja Workshop.
Nini?
Manja.
Manja Workshop.
Manja Workshop.
Ah, ndio jina mlango. Hata kwenye mitandao inapatikana hiyo.
Naona pale kwenye mitandao tujaingiza.
Ah, ni Manja Workshop. Kwa hiyo usipate sema ina maana kuna mtandao mkubwa, kuna sehemu na nyingine na nyingine.
Manja. Ukitoka hapo ukaenda mbele huko utalikuta Manja jingine.
Manja nyingine. Kwa zipo
Hiyo ndio baba Manja. Yawa watoto wa Manja.
watoto wa Manja. Kwa hiyo kule nitakuta hata milango ya milioni 5.
Hakuna kule milango ya milioni 5 iko hapo.
Ya milioni 5 ipo hapa.
Mpaka milioni 15 tushauza mlango.
Mlango mmoja milioni 15.
Tushauza.
Zanzibar Door.
Twende ukaone.
Twende, si ndio? Ya, shukrani bwana. Itakuwa jambo zuri. Hebu tukuoneshe mlango wa milioni 15. Tunaelekea sehemu nyingine ya Manja Workshop kuonesha milango mingine. Kuna mlango mpaka milioni 15. Hii ni Zanzibar Door. Zanzibar. Kabla tujaondoka, hivi hii mbao unaosema mkongo ndio mbao hii?
Sio mkongo.
Huu ni mbao. Huu mbao gani?
Huu wa kawaida hapa hapa visiwani, huu mzambarau.
Ah, naweza kaona mvule huo au mkongo au hiyo
Ubao mvule sasa hivi hamna, lakini milango ya mvule ipo.
mninga.
Pia mninga hamna.
Ah, okay, sawa sawa. Okay. Unasema huu hapa upo kwenye hatua za matengenezo.
Ya kumalizia.
Ehe.
Lakini huu ukimaliza unauzwa milioni 15.
Huu mlango kisha unauzwa milioni. Hizi milango tunaonaga kwenye majumba ya kifalme hii.
Basi ndio hiyo ya kifalme tu. Haya hapa long time uji mkongwe tu kwa Waarabu, kwa sababu hii kazi wameleta Waarabu. Si hapa tulikuwa tumetawaliwa na Waarabu.
Eti
Sasa hii kazi walileta Waarabu.
hii kazi waleta Waarabu, kwa hiyo hizi wakoloni sawa sawa.
Wakoloni hao. Kwa hiyo sasa watoto tena tulo nini tumerithi tu hii kazi hapa kwa Waarabu, tunaendelea nayo.
Ah, hii milango asili yake ya kifalme, sio?
Kifalme.
Wow. Na upande wa pili kuna sherehe huko. Mashallah.
Mambo ya Idi hayo.
Na Idi hiyo, mambo ya Idi hayo. Wow. Hiyo Idi, mambo ya Idi hayo. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji vipindi vyetu kutoka Aje Farms mashamba yanayotembea hapa tena visiwani Zanzibar, Hii sherehe hapa na ni mambo ya Idi upande wa pili. Huku tunaangalia milango ya Zanzibar ama Zanzibar Door. Bado ziara ya milango hii inaendelea, lakini hapo tulikuwa tunaburudika kidogo na sherehe za Idi. Na huu hapa tena.
Huu hapo mkongo unauzwa milioni 6.
Huu milioni 6.
Milioni 6 mkongo.
Mlango nao na mbele yako hapo milioni 6. Umetengenezwa na mti wa mkongo.
Mkongo wote hiyo yani mkongo.
Umekubali. Ile pale kisha pale mbele yako ile milioni 15.
Milioni 15.
Hii hapa milioni 6 hii.
Hii hapa mkongo milioni 6.
Hii tena milioni 6 hii. Hii milioni 6 hii. Shafahamu. Huu hapo mlango. Na kweli imeandikiwa bwana. Hii hapa imeandikwa. Hii imeandikwa hii milioni 6 hii. Ah, sorry, nashinda kuipata vizuri.
Hii hapo.
Hii hapo milioni 6 taslim. Kuna punguzo pengine?
Punguzo kidogo lipo.
Inaweza kaa shilingi ngapi? Milioni 6 mpaka shilingi ngapi mwisho?
Yaani inaweza tukapunguza kama 500,000 tu hivi.
500,000, mtu akapata milioni 5 500,000. Anaenda zake.
Anachukua. Haya, miti hapa.
Sawa, kiwanda hiki hapa
Haya, mti wa mvule huu hapa, umeona mvule huu hapa?
Mvule ndo mvule huu, ukiambiwa mvule ndugu yangu ndo huu hapa.
Ndio huu hapa.
Mti wa mvule huo. Mali zaidi ya chuma.
Ukisikia mninga huu hapa.
Ushafahamu? Mninga huu hapa wana. Hii ni mali zaidi ya chuma hii. Umeona Zanzibar hii. Wako wanatengeneza kiwanda kikubwa sana hapa, watengeneza milango ya Zanzibar maarufu kama Zanzibar Door. Nasikia soko lake mpaka Dubai, mpaka nchi gani nyingine umesema?
China tunasafirisha.
China. Sasa China hapa wamefua dafu. Hawa shida kufua dafu. Maana wao ndio wanachukua gari. Na akichukua Mchina hapa wamechukua mara nyingi tu, mara kadhaa.
Tushachukua mara nyingi tu, tunapakia kwenye container moja kwa moja one way, inaondoka.
Inaondoka. Wow. Dadangu si umekubali?
Ah, nimekubali.
Yule pale tena milioni 4,800,000. Ushindo mwenyewe tu hapa. Milioni 4,800,000. Umeona bana? Hiyo milioni 6,500,000. Ah, uzuri wameshakuwekea na bei hapa.
Na bei kabisa, wewe ukija unahesabu hela.
Wewe mwenyewe ushindwe mwenyewe. Bado nyingine inatengenezwa. Niambie labda pengine kuna wakati labda tuseme mnafika mahali nauza inaisha
Kusema kweli haishi kwa sababu tunauza na kutengeneza.
na kutengeneza. Kwa mwaka unaweza kutengeneza milango hii ya milioni 6 mingapi kwa mfano? Hii
Kama hii ya milango 6 kwa mwaka naweza kutengeneza kama mitano hivi.
mitano kwa mwaka ikaondoka. Ya milioni 15
Na milioni 15 kwa mwaka kama mmoja au miwili, kwa sababu hiyo biashara ipo inaondoka.
mmoja ama miwili inaondoka kwa mwaka. Kwa hiyo biashara yako yani ya kimya kimya taratibu kama kijonga.
Yes.
Sawa bwana, kama hutojali unaweza kutaja namba za simu.
Okay. Kwanza mimi naitwa Juma Mohamed Manja.
Juma Mohamed Manja.
Ndio nikakwambia kule kuna Manja Workshop, yani ile ni ukoo ile Manja Workshop sana.
Sawa sawa.
Namba zangu za simu za Zantel ya zamani
Zantel ya zamani kuna mtu 077 0777 73, sio 0777 43 24 69 0777 43 24 69.
7 7 73 43 24 69 24 69.
Hizi hapo Zanzibar Doors. Kama mnahitaji kabisa mnapiga simu namba hiyo na mtafika hapa Zanzibar. Kama uko mkoani ama wapi, anaweza kutuma huo mzigo, ama ukafika hapa mwenyewe ukamwona huu mtaa gani vile.
Hapa tuko Amani Bopa, mtaa wa Kabopa, Amani, mtaa wa Kabopa.
Amani kwa Bopa, sio?
Hata vibango vimeandikwa Bopa, unaona vile
Bopa ile pale mtaa wetu huo. Tapambana. Huo mtaa wetu Amani kwa Bopa. Sawa bana. Fika hapa na uweze kujionea hii milango tunaokuambia Zanzibar Doors. Utaweza pia kuwasiliana naye namba za simu tukutajia hapo. Haya ni maajabu ya visiwani Zanzibar. Umeona bana. Una swali lolote lingine kuhusiana na mambo haya, usikose kutuuliza chini ya video hii, lakini pia waweza kusubscribe chini ya account yetu unaweza kusubscribe kwenye account yetu ya Aje Farms, na usikose kushare video hii, kulike na kushare video hii. Pia unaweza comment chini ya video hii. Karibu Aje Farms, mashamba yanayotembea. Na hapa Manja Workshop Zanzibar Doors.
workshop. Yes.
Na kitabuni imeandikwa tungule.
Kiswahili chetu ba Kwenye vitabu vya huku lakini.
Labda bara pengine. Nyanya anatumia kwa mila zao tu.
Vitabu vya Kiswahili, yani vitabu vya Kiswahili. Vitabu vya Kiswahili.
Kiswahili fasaha unaambiwa nyanya inaitwa tungule.
Na kilo moja ya tungule shilingi ngapi ndugu yangu? 3,000 eh? Naona bana. Sasa hii ndo somo ambalo pengine wengine hawajui. Ukiniambia nenda ukaletee tungule walai. Hiyo inapotea sasa. Umeona? Na hii hapa niona pia kuna hoho.
Hoho inakuwa 6,000 kilo pale.
Kilo moja. Yes.
Pilipili mboga. Mboga. Yaani hoho.
Inaitwa pilipili? Pilipili mboga. Kwa hiyo ukienda pale unasema bwana nakuja kufuata hapa hoho, upati ile.
Pilipili mboga. Hoho unapewa ni hiyo.
Hii ndio nakwambia pilipili. Ndugu mtazamaji, pilipili kuwasha ndo pilipili tulozoea bara hiyo.
Pilipili kuwasha hiyo. Hapa
Alafu hii hapa pilipili nini?
Mboga.
Mboga. Ile pale tungule. Alafu hii inaitwa nini?
Hii ni ndimu.
Ndimu.
Hizi ni ndimu.
Aha.
Hizi carrot, hii saumu.
Hizi carrot. Hii kitunguu saumu.
sasa
Aha. Na kingine ambacho mimi kwangu ni kigeni nini? Ile nyanya mshumaa ile pale ni inaitwaje?
Ni labda hii ni nyanya chungu.
nyanya chungu.
Na nyanya chungu ile.
Hii ni nyanya chungu.
Ah.
Karibu.
Nyanya chungu hiyo pale. Parachichi na lugha moja hiyo au ina lugha tofauti?
Parachichi tutapita pale tutachukua maelezo.
Ah, maelezo yake. Ah, kiongozi, kwa vitunguu maji shilingi ngapi kilo moja?
Kuna vingine pia. Kuna 7,000, na 6,000.
Kuna 7,000, kuna 6,000.
Kuna 6,000, okay, 6,000. Tofauti ya 7,000 na 6,000 nini?
Ni tofauti ya bei.
Kwanza tungule kilo ngapi moja hizo?
Nimekupa shilingi ngapi?
Ah, kitunguu hapa 6,000 na 7,000 tofauti yake ni
Tofauti wake ubora.
ubora tu eh?
Yaani ule ubora wake ni mzuri, huu ni ubora wake kidogo ni hafifu, yaani inakuwa kama
Ah, kidogo inaishia ishia.
Karibu.
vinaishaishia.
Ah.
Wanapita ongo wana.
Wow.
Hayo ni kwa
Hii bidhaa ndugu yangu unaipata wewe, unapata kutoka bara moja kwa moja au unaletewa?
Sasa tunaletewa.
Ah, unaletewa.
huu unakuwa naletewa.
Polo moja la vitunguu shilingi ngapi? Polo la kilo 100.
Bei hatuna mambo maalum, kila mmoja ana bei zake.
Ah, vinabadilika badilika eh?
Ehe.
Okay.
Inategemea, wengine wanauza 250,000,
Kuna wakati mwingine kilo 100 ile inaweza kuwa 250,000, sio?
Tomato
unakuwa
Babu
Ah.
inategemea na jinsi
vile mbele.
babu,
inavyokuja.
Naam.
Ah.
ndimu bei
Time inakuja inakuwa inapanda,
Ndimu 2,000, 1,000.
Eh.
sometime inakuja inakuwa inashuka.
Nashuka.
Inategemea na jinsi inavyokuja katika yale mazingira.
Ah. Na hii tangawizi bana, au kwa huku inaitwaje vile?
Hii inaitwa tangawizi kawaida.
Ambao kilo moja shilingi ngapi hiyo?
Hii inakuwa kilo moja, inakuwa kilo moja bei gani inakuwa?
Naam. 3,000.
Ah, kilo moja 3,000 tangawizi eh?
Tangawizi.
Ah.
Tangawizi kilo moja 3,000.
Zote bara hizi au hata huku nasemwa na
Hizi zote bara hamna.
Yote bara na karoti bara.
Yaani vyote yani.
karoti bara
Pilipili kuwasha tu hapa ipo.
Hapa.
hapa ipo.
Na ndimu hapa pia zipo.
Ndimu hapa zipo pia.
Hapa ndio. Vitunguu maji pia hapa vipo, lakini si sana kabisa.
Ah, kuna bidhaa inatoka nje na bara, mfano tuchukulie labda inatoka nchi nyingine labda
Vya hapa na Malawi. Zipo miembe Kenya.
Hao vitunguu maji vinatoka na Kenya, India.
Kenya inakuja pia inaleta eh.
Watu wanaenda matajiri wanaleta.
Kenya wapi tena kwingine?
Malawi, India.
India.
India, hata India inaleta bidhaa hapa. Nini bidhaa gani hiyo?
Hivyo vitunguu saumu,
Vitunguu saumu vikubwa analeta, vitunguu maji pia analeta.
Okay.
kuna kila design ya vitunguu maji saumu.
Okay. Ah, nashangaa. Hadi India anapata bidhaa.
Tena vikubwa.
Kwa nini sawa India wakati bara vipo sasa?
Inakuwa
vya India rahisi kuliko vya bara.
Ah, bei rahisi eh? Ah.
Nakwambia vya India rahisi.
India
Ndio nashangaa sasa hivyo.
Alafu sometime inaenda kwa msimu.
Inaenda kwa msimu eh.
2,000 hapana.
Kwa msimu inakuwa pengine huu
Sasa kama natoka India, hiyo ni kwa meli sasa, sio?
hiyo inakuwa ni kwa meli hiyo.
Kwa meli mpaka ifike hapa.
Inakuwa pengine huu msimu hapa huu sasa hivi kinakuja cha hapa
Ikitoka India
Saumu ndo bei hapa sasa hivi.
cha hapa.
nini vitunguu saumu ndo bei.
Saumu hii inakuwa na bei sana.
Inakuwa na bei kwa sababu ya nini sasa? Ndio msimu umekata.
Hatujui vipi huko katika ukulima huko wanakulima wanapozalisha, au ni matajiri tu akishafika hapa anatuchinja basi.
Huwezi jua sasa hiyo.
Hatuwezi kuelewa.
Sasa ipi rahisi kama watu wengi wanasema mpaka inatoka India alafu inakuwa ndio bei rahisi? Si safari ndefu sana. Bara si ni hapa tu bana.
Ni bara ni hapo.
Anategemea na India anavyozalisha hivyo vitu, sio kwa umbali. Kuna watu wanazalisha mali nyingi, kwa wakimaliza wakizalisha bidhaa uze rahisi
Mimi hapo pale pale.
Ah.
au bora, pengine hauko vizuri zaidi ya huko, bora zaidi yake.
Na watu wanasemaje ukilinganisha hiyo bidhaa ya inayotoka bara na hiyo visiwani? Tofauti yake nini?
Tofauti yake
Yaani watu labda wanasema hii bora zaidi bana, ya India bora zaidi.
Tusubiri hapa hapa nakuja.
Au subiri sasa.
chochote. Hata samaki wanategemea kutoka na Zanzibar na hapa Unguja na Pemba, Hapa tutasema chumvi yake ndogo, chumvi yake kule kubwa. Na hii tutasema katika ubora wake, pengine katika harufu au ukali, hichi na cha India hichi ni kikali zaidi kuliko cha India.
Cha huku kwetu ni kali zaidi kuliko cha India.
Sana sana.
Cha bara, sio?
Yeah.
Okay, kwa hiyo watu wangependa zaidi labda kitunguu ya bara kuliko, kwa hiyo wakija na kuuliza mteja uliyopata mteja.
Sema cha India sifa yake moja, vinakuwa vikavu vizuri saa nyingine.
Ehe. Vya wapi?
Vya India saa nyingine vinakuwa vikavu vikubwa vizuri.
Okay.
Lakini hivi vikali kwa matumizi ni bora hivi.
Ni bora zaidi vya bara, sio kuliko vya India. Okay. Bwana, tungule hizi nazo bara au kuna za India pia?
Tungule bara nakotoka.
Ehe. Kenya hajawahi kuleta tungule huko.
Kwa kweli siwezi nikajua kama hajawahi au kwa sababu biashara inaenda na kukata, simu ikikata inatafuta popote ilipo.
Okay. Aha. Bwana mhusika hapa tungekuwa tunaongea naye ingekuwa poa sana.
Mhusika ni huyu.
Bwana kiongozi, hii bidhaa unatoa wapi rafiki yangu? Bara mkoa gani au unachukua Dar tu hapa?
Hayo na tunachukua kutoka Kahama.
Kahama hii. Imetembea toka Kahama mpaka Zanzibar mali hii hapa. Na tikiti kama hili hapa. Hii shilingi ngapi ikifika?
Hapo kama 7,000, 6, yani mchanganyiko tofauti.
Mchanganyiko 7,000, 6,000. Na kwenye kusafirisha umeleta kwa gari moja kwa moja.
Tunachukua gari mpaka Dar unafaulisha.
Kwa hiyo umetoa Kahama mpaka Dar es Salaam, kashusha pale bandarini ukapakia kwenye meli, sio?
Unafaulisha unatia kwenye gari moja kwa moja.
Kuna gari nyingine, si ndio? Za kufaulisha. Da kama shingapi kwa mfano hii tani ngapi ulichukua uleta?
Tani 22.
Uleta tani 24 tikiti tu 28.
28.
Tani 28 toka Kahama mpaka Dar ulitoka shilingi ngapi? Milioni ngapi? Milioni 2. Alafu toka Dar mpaka hapa mpaka Zanzibar nisema mjini. Milioni? Mbona bei ghali sana kutoka Dar kuleta hapa?
Hizi kwamba
Eh?
hizi zimeingia kwenye gari tatu,
Kwa hiyo
refu, kwamba kila gari
kwa umepakia kwenye magari matatu toka Dar, yale magari yanaingia kwenye meli, sio? Na kila gari shilingi milioni 1. Kwa umekodi magari matatu toka Dar. Cha ajabu gharama ya kutoka Kahama mpaka Dar milioni 2. Na ila Dar mpaka Zanzibar milioni 3. Kuna ushuru mwingine nje na usafiri, kuna ushuru mwingine ambao unakutana nao. Labda pale TRA inasema au ushuru wa nani wa mambo ya kilimo.
Bandari au ushuru wa bandari. Yaani ukipakia kwenye gari ndio inakuwa, ukipakia kwenye gari ndio unakuwa unalipa moja kwa moja, ukilipa ndio unakuwa kila kitu tayari.
Hapo sijakuelewa kwamba ushuru
Yaani ukilipia gari ndio unakuwa
Hiyo gharama ni pamoja, milioni 1 ni pamoja na ushuru wa nini wa bandari na kila kitu. Sawa, gari kama imekuwa. Jamani, karibuni kuku kutoka, karibu sana kuku kutoka Uturuki. Hapa ni mshikaki hapa Zanzibar. Naambiwa kuku asilimia kubwa sana ya nyama kuku ambayo inaliwa hapa inatoka Uturuki. Na nimeangalia kuku analetwa kwenye maboksi wako frozen, yani wamegalishwa na ikiletwa hapa inauzwa kuku moja shilingi 7,000 mpaka 8,000. Hii hapa nyama yake mshikaki. Unaona bana? Hapa Zanzibar. Sasa maswali tunajiuliza pengine hapa Tanzania iwe bara ama visiwani. Chumvi kuliko. Hiyo chumvi, okay. Hii pilipili hapa. Sasa tunataka tupate ladha ya kuku kutoka Uturuki. Hapa nalinganisha na kuku kutoka Usukumani. Weheni, Ulayani, si ndio? Tuangalie ladha yake ikoje. Wow. Nzuri bwana. Nyama. Nikija huku nakula kuku kila siku mimi. Nakula kuku kila siku. 7,000.
7,000 tu.
Kuku 7,000 tena ameandaliwa, ameshanyolewa vizuri. Umeona? Karibu bwana. Au bado una nini mfungo bwana? Nga. Yaani huku naweza kula kuku kila siku. Sababu unaangalia nyama ile ya rungu.
Kilo nyama ya ng'ombe shilingi 14, 12, 12, 12, 13, sio?
Nyama mfupa.
Tunaambiwa nyama ya steak kwa Zanzibar ni shilingi 12,000 mpaka 13,000, lakini ile mchanganyiko ni shilingi 7,000. Sawa sana kuku kutoka Uturuki. Sasa kati ya nyama mchanganyiko ile na mifupa na nini na kuku ni ile nini, nitachagua kuku. Ila watu wanasemeaje kuhusu hii nyama? Ha? Nzuri. Huyu umepakiwa vizuri kwenye maboksi, umegandishwa. Boksi inaweza na kuku ngapi? Boksi moja. Baraka. Box, mwite, muulize.
Baraka. Eti boksi moja inakuwa na kuku wangapi?
Kuna wanaokuwa 8, kuna wanaokuwa 9, kuna wanaokuwa 10. Unachagua mwenyewe. Ila wanaokuwa 10 ndio wale wanakuwa wadogo wadogo. Kama hapo wanakuwa 9.
Nyo.
Wanaokuwa 10 wadogo wadogo sana.
Kwa hiyo inaweza kuwa na kuku 8 box moja.
Wale kuku 8 box moja wanakuwa kubwa kubwa. Ila hata mtu akuwekea kibanda.
Ngapi moja? 500. Bwana baba. Nipo hapa na rafiki bwana. Kutokea wapi rafiki? Bwana huyu hapa, huyu hapa. Huyu hapa chuga moja hii. Chuga moja au Masai wa Zanzibar? Masai ya Tanga. Hebu inamia hapa ya rafiki. Unaona rafiki? Bwana unakula nyama? Unaweza kuchukua hii? Bwana leta mishikaki nyingine moja. Kwa rafiki hapa.
Waiza. Vipi? Iya nyumbani.
Sasa vipi? Nakula sana.
Ya mbuzi ya kondoo.
Ya kuku hiyo. Hii ya kuku. Ya kuku kutoka Uturuki hiyo. Rafiki hapo unajishughulisha na nini rafiki? Hapa Zanzibar. Unafanya kazi gani? Au mtalii?
Sana unaogelea.
Ndio ile rafiki imepiga watu kule nani? Kweli? Kuna moja aliwagonga. Uongo. Nyama toka Uturuki zapo box. Wow. Nyama tupu hiyo, kuku watupu hao kwenye box. Kila box moja kilo 10 na kati ya shilingi 78,000 mpaka 80,000. Hii hapa bucha ya nyama Zanzibar. Unajua ile hii nyama tunaambiwa nyama maarufu sana hapa kutoka Uturuki. Na nimevutiwa pale, nimekula pale mishikaki pale. Nimetoka kula nyama nyingi, nimekula za 4,000. Unaona, nasema acha nifike inapoletwa. Kwa hiyo sasa hivi ndio inatoka bandarini, sio? Ina box moja inaweza kuwa na kuku ngapi?
Box inakuwa na kilo 10 10.
Kilo 10 ambao ni shilingi ngapi?
Kilo 10 80 mpaka 78.
80,000. Bei ya hiyo bei ya Uturuki kabla hujasafirisha. Hiyo bei ya Uturuki, sio?
Sijui.
BXC hapa, BXC kuuza hapa.
Okay, sawa sawa. Na kwa mtu anataka kufanya biashara kuna labda vibali, maleseni, kitu kama hiko labda kutoka huko Uturuki.
Labda nini?
Kuna mambo ya vibali, leseni, sijui kitu gani mpaka
Hivyo subiri, hivyo vinahusu wale ambao wanachukua huko wakaleta hapa.
Nyinyi mnalangua tu hapa hapa bandari.
Sisi tunachukua store zao tunatuzia kwa maduka yao wanatuzia.
Kwa matajiri ambao ushaleta mpaka hapa, nyinyi mnachukua.
Wala.
Okay. Kwa busha kama hizi zipo nyingi tu hapa Zanzibar, sio?
Sasa kawaida hiyo mbona hapa.
Hii maini ya nini? Ya ng'ombe, okay.
Ng'ombe.
Kwa hiyo kuna nyama pia ya ng'ombe. Nimeambiwa nyama ya steak ya ng'ombe ni bei kubwa zaidi kuliko nyama ya kuku.
Pengine Tanzania paka sio.
Nikaambia bwana kikao kutakula kuku kila siku. Kwa sababu bei kuku moja 8,000 wanaambia hapa, sio? Alafu ina maana nyama ya ng'ombe inakwenda shilingi 12,000 kilo moja.
Ndio.
Lakini kwa nini sile nyama ya kuku tu sasa?
Nyama ya ng'ombe tangu juzi kilo 10 15.
Ambao ni nyama nyeupe, ambao ni salama zaidi pia. Sawa. Gari ishaondoka ile kula distribute, si ndio? Naona ishaondoka hiyo. Shukrani sana jamani. Na ikipata hata hiyo mle sio mbaya kwenye freezer.
Fiza. Sasa unaangalia bosi wangu.
Haya. Hii hapo nyama hiyo.
Wow. Freezer kubwa kabisa, nyama nzuri kama unavyoona. Nyama ya kuku hiyo. Ukikaa Zanzibar kila siku na
Shida. Hamna shida.
Okay.
Ananaurisha huyu hapa, sio tena.
Okay. Hapa kwenye bucha ya nyama, jambo la kwanza tunakutana na msamiati hapa. Utumbo sio tatizo tunajua, lakini swala la chira, chira nao shilingi 3,000, utumbo shilingi 4,000. Na maana hii ni kilo, sio? Kilo ya chira. Na chira tunaambiwa ni nyama ambayo sio rasmi kama hii hapa. Hii ni nyama isiyo rasmi, yani huwezi kusema ni steak, huwezi kusema labda ni mfupa, huwezi kusema ni nini. Ni zile nyama isiyokuwa rasmi. Nyingine nimeonyeshwa pale samani. Nipate kuiona kwa karibu. Hii bwana, sijui bara mnaita nini?
Chira chuna.
Unaona? Hii hapa ndo chira.
Chira chuna.
Chuna chuna.
Chira chuna.
Chira chuna bara.
Huku.
Kizanzibari hicho sio bara.
Zanzibar chira chuna.
Chuna.
Kwa hiyo ukija Zanzibar ukaagizwa bwana niletee chira chuna, hapo kaenda ukaleta mimea ambayo haieleweki ya bwana, utachapa fimbo walai. Kiswahili hapo kimefanya kimekupisha.
Nyama nusu bei gani?
Alafu pia nyama nusu shilingi ngapi nasema?
6,500. 6,500.
6,500. Kilo moja shilingi 13,000, sio?
Ndio.
Nyama safi hiyo.
Nyama safi hiyo.
Kipindi kama hichi, kwa kipindi kama hichi.
Kipindi kama hiki steak hiyo.
Steak.
Steak nyama safi. Kwa huku Zanzibar wanaita nini? Steak au nini? Kitu gani?
Ukisema steak inaeleweka, nyama safi inaeleweka.
Nyama safi. Unajua Kiswahili
Yaani steak ndo kitu nyama safi yani.
nyama safi.
Yenyewe ilikuwa haina mfupa.
Haina mfupa, sio?
Aha.
Ikiwa ina mfupa inaitwaje sasa?
Ikiwa na mfupa hii mchanganyiko hiyo au nyama yenye mifupa.
Mchanganyiko. Na wewe kama unapewa mfupa na mchanganyiko unachagua ipi?
Itategemea kama
Inategemea.
Kwa supu ni mchanganyiko. Na kwa nani? Kwa mshikaki nini?
mshikaki, steki.
Mshikaki, steki.
Nyama inapanda kipindi gani hapa?
Mara nyingi Eid al-Fitr, Eid al-Haji,
Kipindi cha sikukuu.
Okay.
sana.
Sengine wafugaji wa ng'ombe.
Hata Christmas.
Amidi.
Hii hapa imekatwa kidogo kwa ajili ya mishikaki.
Hii mishikaki tu.
Hii kwa ajili ya mishikaki ndio maana imekatwa hivi.
Mishikaki.
Okay, kwa hiyo mnauza moja kwa moja, mshamkatia mteja wenu.
Mishikaki.
Anakuja hapa anunua nda zake.
Ya.
Okay. Na kumkatia kuna gharama nyingine?
Inategemea. Inategemea kama ni daily, mteja daily,
Mnamkatia bure tu.
discount anapata.
Na ile pale kama mashine vile.
Ile ya kusagia.
Kukatia mfupa ile, ya kukatia mfupa.
Ya kusagia.
Mfupa ni kama mfupa mgumu.
For example.
Acha tupate example hapo kidogo kama. Hapo ndo tunakata mfupa. Naona bana? Mambo yamerahisishwa. Hiyo mfupa ndo unakatwa hapo. Sekunde tu bana.
Haina kutumia shoka.
Haina kutumia shoka ile. Kwanza kutumia shoka mambo ya zamani, unapiga shoka na ni kuna nini ile inaingia miti ile, ukuta nyama ina miti miti na unaona. Lakini hapa safi hapa.
Lingine linakuja.
Lingine hilo. Wow.
Steki.
Sasa nyama inatoka wapi? Hii nyama yote hii mpaka inaingia inatoka wapi?
Yani wachinjaji wa ng'ombe, yani mitaa yote Kisakasaka huko.
Tuseme. Wapi, mtaa gani huo? Wapi?
Kisakasaka.
Kisakasaka tena?
Ya serikali maalum ambayo
Kwa unaenda na muda wote nyama ipo.
Jumbi. Magombe kibao.
na kwa kila siku ng'ombe wanachinjwa.
Sawa.
Machinjio ya serikali Kisakasaka na wapi?
Jumbi.
Jumbi. Kuna mbuzi pia?
Mbuzi.
Huyu yuko wapi? Wa 50,000 anakuwaje? Wa 50,000 anakuwaje? Inapanda.
Kama hao hapa hivi, huyu hapa unamuuzaje?
Sawa. Huyu hapo mweupe mweupe.
50 kama huyu hapa.
Huyu 15.
15 eh?
Na kama sio sikukuu
50 kwaje?
Kama huyu hapa. Kama huyu.
Yule pale. Ndio 50 huyo. Hii type ya 50.
50,000. Halo, samahani.
Inatoka wapi kitu?
Hao wanatokea wapi?
Halo.
Pemba.
Halo.
Hapo soko limemalizia huko.
Ah. Aina gani?
Hawa wanaitwa broiler mama.
Broiler mama.
Hawa wanataga mayai.
Ai. Bwana, alafu yai kubwa unaliona hiyo.
Fahamu eh?
Broiler mama. Yaani ni wanyama lakini
Hawa wanyama na hawa wanazalisha wale wanyama.
Parent
Hao ndo layers
Hawa ndio mama yao.
Hao ndo wale layers.
Ndio mama yao.
Wale wanyama. Kwa hiyo haya yanachukuliwa kutoka katika mashine, yanazalisha ndio yanazaliwa wale broiler hiyo.
Okay. Napata wale broiler.
Sasa wanaita ndo layers hao eh.
Leo Ewa.
Ndio layers wa kuku wa nyama mama.
Mama.
Namba hiyo yai lake kubwa hilo.
Kuku mama huyo.
Kuku mama.
Hao mmewaagizia wapi?
Nyama mama.
Hawa wanazaliwa hapa hapa.
Kuna mashamba hapa.
Ah.
Eh.
Kiasi gani kuku?
30.
Kuku moja 30, anaweza kuwa na kilo 5.
Anafika kilo 5 hao.
Na waona manene kweli mpaka amenivutia.
Nina nusu.
Manene kweli kweli, hata mayai yake nimeyaona.
Umekosa kidogo 3.5 hivi.
Da. Kuku kweli huyo.
Hawa ndio wanazaliwa wale brela.
Kuku kweli. Ndio anazaa broiler.
Eh.
Wow.
Kwa hiyo parent stock ya broiler hiyo.
Kwa hiyo akishafika hatua labda wametaga sana.
Hapa hapa tayari wanauzwa, ndio kama hapo mwenyewe kaamua kuwatoa sasa.
Ehe. Sasa wametaga, ameona okay, sasa inatosha. Na hiyo
Kwa bado anazaa mwenyewe, hata umpe 300,000 akuuzie huyo.
vifaranga wake wanapata wapi? Unasema hapa pa Zanzibar.
Eh.
Ale.
Na 30.
Wazuri kweli yani, wanavutia mno. Na ni wanene kweli kweli.
30. Wazito mama, lakini hao.
Mnawaona wanene kweli kweli.
Shike muone mzito sana.
Halo kuku unauzaje?
30, 30.
Ha?
30.
30.
Eh.
Akiwa na kilo ngapi?
Kilo 3.5 mpaka 4 anafika. Ule mwenyewe kila siku, kila mwezi anatutolesha.
Kila mwezi atatolesha.
Kila mwezi anatutolesha. Umefahamu eh? Sasa pale ndio anakuchagulia yeye mwenyewe kwamba hawa majike, ushafahamu. Hawa majogoo, kwa kama unataka majike ndio anakupatia hao majike.
Aha, sasa kuna jambo moja ambalo la msingi.
Eh.
Umechukua majike, si lazima una na majogoo pia.
Majogoo lazima upate na majogoo.
Ili wapande uzalishe nani.
Ni vizuri kuwa na majogoo.
Okay. Kwa hiyo unampatia namba inakuwa ni vizuri. Moja buku. Bwana naomba unikatie hapo ninywe nani. Moja buku.
Moja buku.
Aha. Hii. Okay, poa. Naona hii hapo maji kabisa safi. Hii nitaimwa, subiri kidogo. Subiri kidogo. Hapa. Dafu hilo. Ya maji kabisa na ukinywa usikia ubaridi kama vile imetunzwa kwenye friji. Moja buku. Moja shilingi 1000 hiyo. Zanzibar. Kuna madafu ya nyama unaambiwa.
Yaani hiyo ndo kama nani?
Kuna madafu ya nyama na unaambiwa kuna dafu la maji. Mimi nimechagua dafu la maji kwa sababu sasa hivi jua kali na naamua kupoza kiu yangu kupitia dafu hili hapa. Ama inakuwa inatokea madafu. Kuna wakati labda kuna ile nazi alafu kuna kutoka madafu, yani hapo ndo kwa mtu wa bara asijue kabisa ambapo hamna nini.
Yaani dafu na nazi.
Sayansi yake ikoje hapo? Kwa nini itoke dafu?
Kwa sababu likishakomaa hili ndio inakuwa nazi.
Kumbe ni nazi changa.
Nazi changa, ila likishakomaa hii ndio inakuwa nazi.
Ehe. Ndugu mtazamaji, wewe ulikuwa hujui, wala pengine unakaa huko mikoa kama Shinyanga, Kagera, Tabora ambapo nazi pengine ni adimu. Tunaambia hivi, hili hapa lina maji sasa hivi. Naona hapa ndio unakunywa maji baridi kama ametoka kwenye mtungi, lakini likikomaa lenyewe ndio inabadilika inakuwa nazi. Na hiyo nazi ndio kuna sokoni tunatumia katika kuungia labda ubwabwa, si mboga, si maharage, kitu gani hii hapa, lakini inaanzia kwenye dafu. Wengine walikuwa wanajua labda dafu ni nani? Ni nazi iliyoharibika.
Dafu. Yaani dafu ni nazi ilo kuwa changa.
Iliyokuwa changa. Dafu kwa ufupi, kwa Kiswahili chepesi, ni nazi changa. Kaka mkubwa waitwa nani bana?
Mimi naitwa Yunus Haji,
Okay.
mkazi wa Zanzibar.
Hapa nimekuta kwenye shughuli yako. Hebu tueleze unajishughulisha na nini hapa kwenye?
Hapa shughuli zangu ndo kama hizi hapa, na ocean machine na friji na Amerika na friji ya kioo kama hizo hapo.
Okay. Hizi friji naona kuna sampuli tofauti tofauti ya friji. Umetaja majina kadha wa kadha, pengine acha tujaribu kuziona hizo friji. Hii hapa mbele yetu inaitwaje? Hii hapa silver hiyo.
Hii ya silver.
Inaitwaje hiyo?
Hii ya silver ni Samsung.
Samsung.
Hii ni Samsung.
Okay.
Kama unavyoiona mwelekeo wake, iko brown kabisa. Inavutia kama unavyoiona.
Sawa sawa.
Hii hapa ni
Samahani tu, kabla tujaenda tuanzie hapa. Hii Samsung ni imetokea wapi, nchi gani?
hizi friji zangu mimi nakuwa natokea Uingereza.
Ah, za Uingereza hizi.
Hizi za Uingereza na Hong Kong nakuwa ninazo, Dubai nakuwa ninazo.
Sawa sawa. Okay. Ehe.
Yeah.
Okay, ni mtumba, ni used tuseme.
Hizi ni used.
Sawa sawa. Aha, na hii kama hii shilingi ngapi hii Samsung?
Kama hii Samsung mimi hapa nakuwa nauza 450,000.
450,000. Mfano mtu yuko bara mpaka imfikie labda tuseme Dar es Salaam, inaweza ikafika kwa jumla ya shilingi ngapi?
Kiutaratibu wetu tunapokuwa tunamuuliza mteja, tunamuuliza kwamba kama anataka kutolewa pale akaipokee mwenyewe nje Dar es Salaam au ende nayo moja kwa moja kwamba imfikie kwake alipo. Tuna bei hizo tofauti.
Sawa sawa. Okay.
Endapo kama unataka kufikishiwa mpaka kwako, tuna bei yetu.
Sawa.
Ikiwa unataka utolewe Dar es Salaam pale nje, vile vile tuna bei yetu, na maajenti wetu watasambaza vizuri tu.
Okay. Sawa sawa. Okay. Sawa. Ya aina nyingine ya friji, hii aina nyingine ya friji, aina nyingine tofauti na hii ya Samsung, milango miwili.
Ukiachana na Samsung, tuna brand ya Amerika hii hapa.
Brand ya America. Mambo haya, naona na TV, tarudi kwenye TV baadaye.
Milango miwili.
Hii America naona inang'aa tu.
Ukitaka kutoa kitu kwa hapo unabinya hapa.
Okay.
Unatoa kitu kwa hapa.
Embinya tena samani.
Hii unaweka hivi. Unataka kuchukua maji yako, unabinya hapa.
Sawa sawa. Sawa.
Unachukua kilichokuweko hapa, ikiwa kama umeweka mazabibu, matunda yako, maji, juisi, unachukua kwa hapa, baadaye unafunga.
Ndio. Sawa. Okay. Sawa. Okay.
Huku ni freezer.
Hiyo ni upande wa freezer.
Huu ni upande wa freezer kama unavyouona jinsi unavyong'ara na kumeremeta.
Sawa. Hii kweli America product. Zote mna import, sio? Hii bidhaa zote ni imported.
Hizi zote. Sasa.
Na kama ulivyosema hiyo inaweza kuwa kama shilingi ngapi? Nyeupe na ni nzuri kweli kabisa hiyo.
Hii kikawaida tunakuwa tunauza 850,000.
Inakuwa kama mpya. 850,000.
850,000. Lakini kutokana na usambazaji, ikiwa kama mtu uko Dar es Salaam vile vile tunakubaliana.
Sawa sawa. Nakubaliana, mnakubaliana terms, mnaangalia na afikishwe namna gani, sio?
Na mafikisho ya.
Okay, sasa kuna nani vifaa vingine kama unavyoona hapa.
Tuna washing machine hizi hapa kama unavyoziona.
Washing machine. Okay.
Hizi ni automatic.
Ni automatic sasa.
Ya, hii hapa unakuwa unatia sabuni. Ukishamaliza kutia sabuni yako hapa, ya, unarejesha.
Hapo sehemu ya kutia sabuni.
Umeweza kurejesha, huku kuna mpira wako unafunga mferejini, unaacha on, inamaanisha unaacha wazi.
Okay. Sawa, maji.
Ukimaliza unakuja hapa una set
Sawa sawa.
mfuo gani unataka. Kuna nguo za jinsi aina tofauti, kuna cotton, kuna nguo laini laini. Una set hapo, ukimaliza unatia nguo zako humu. Ukishamaliza kutia nguo zako, inafua wenyewe, inamwaga wenyewe, inasuuza, alafu inakausha wenyewe.
Mambo safi. Sawa sawa. Okay. Kwa wale wafuasi wetu, wapenzi watazamaji wa vipindi kutoka Aje Farms Mashamba yanayotembea, pengine ungehitaji kutangaza bidhaa kama jina lako tafadhali.
Yunus.
Kama Yunus hapa Zanzibar, unaweza kutufikia kwa namba ya simu 0757 757 968. Lakini pia baadaye Yunus atataja namba zake za simu kwa wale ambao wanataka kufanya biashara naye, ni ruksa. Kwa hiyo Aje Farms tunakusaidia kuwafikia wateja wako kupitia matangazo kama haya. Karibu tena, tuendelee. Pengine Yunus atuelezee aina nyingine ya mashine au vifaa alivyo navyo. Naona hapo TV mkubwa sana.
Hii ni TV aina ya LG kama tunavyoiona.
LG yo. Brand kubwa hiyo.
Land. Hii ni smart
Smart TV naweza kaangalia YouTube humo ni kila kitu.
TV. Hii kila kitu una connect na simu mwenyewe.
Sawa sawa.
Na kuconnectia.
Okay.
Kama hizi hapa zipo nchi 50 na hizi hapa nchi 43.
Okay, sawa sawa. Aturudi kwenye hii. Hii hapa nchi ngapi?
Hii ni nchi 53.
Ambao shilingi ngapi hiyo?
Hii tunakuwa kwa sie kawaida nakuwa nauza 550,000
550,000 kwa hapa Zanzibar.
kwa hapa Zanzibar mpaka 450
Sawa sawa. 450 watu wanazungumza, mambo yanaenda, si ndio?
mambo yanaenda.
Okay, na hizi hapa tumeona kuna hii ya mwanzo kabisa kule mwisho.
Nao ni LG.
Hii ni LG vile vile ni smart ambayo una connect na simu.
Sawa sawa.
Hii hapa huwezi kuconnect na simu. Ni ya kawaida, brand ya kawaida.
Hiyo Samsung, sawa sawa.
Ya hapa kama unavyoiona hapo tumeunganisha na simu.
Okay. Ah, unaweza ni smart TV hiyo na yenyewe.
Hiyo ni smart TV.
Mashine nyingine ambazo hizi zote hizi mashine gani hizi? Nyingi kweli kweli.
Hapa mashine nilizokuwa nazo pana Samsung, pana LG, pana Bosch.
Ehe. Zote ni wash, zote za kufulia, sio?
Zote za kufulia isipokuwa kidogo hapa na hii hapa inaitwa Hoover.
Hoover.
Hii special yake ni kukausha tu.
Ah, kwa ajili ya kukausha. Nyingine zile pale.
Kwa ajili ya kukausha. Vile vile na
Niliambiwa kuna ile 2 in 1, 2 in 1 iko wapi? Ambayo inaweza kufanya kazi zote.
hizi hapa nyingine zipo tofauti.
Ah, kazi mbili zote, sio? Okay.
Kuna hizi hapa za nyingine, hizi hapa za nje kama unavyoziona.
Ehe. Okay.
Bei zipo tofauti tofauti.
Tofauti, sawa sawa. Bei ya chini kabisa yaweza kuwa shilingi ngapi?
Kama hii.
Ehe.
Kama hii tunavyoona brand yake.
Kama hiyo shilingi ngapi?
Hii ni Sharp. Hii tunakuwa tunauza 550,000.
Ehe.
Kuna hii hapa.
Ehe.
Hii ni Hoover kabisa.
Ndio.
Hii special yake unakausha tu nguo zako.
Kausha tu peke yake. Hii 550,000 inakuwa na nini na nini, unafanyia nini na nini?
Hii hapa unatia sabuni.
Ehe.
Unaweza kutia sabuni, unarejesha, unafunga mpira nyuma, ukimaliza unatia nguo zako hapa.
Ehe.
Ukimaliza kutia nguo zako unafunga vizuri, una connect hapa.
Ehe. Sawa sawa. Sawa.
Ukimaliza kuconnect nguo zako hapo unasubiri kukausha tu na kutoa mwenyewe vaa.
Sawa. Aha. Kwa hiyo inafua na kukausha, sio?
Hii inafua na kukausha.
Moja ile pale, nyingine hot point inafanya kukaushaji tu peke yake. Sawa sawa.
Hii special yake hii ni kukausha tu, ikiwa kama nguo tayari zimaji unatia kwa kukausha.
Peke yake, sawa sawa. Hii tu ni shilingi ngapi?
Hii ni 550,000.
550,000. Tunaweza pia tukapata mawasiliano yako. Tunaona kuna mashine nyingine hapo, kuna friji nyingine.
Na Samsung hii hapa. Hii ni kilo 16.
16.
Hii hapa kama unavyooneka.
Aha. Sawa sawa.
Hii tunakuwa tunauza 1,300,000.
Sawa sawa.
Na hii vile vile inakosha na kusuuza.
Unaosha na kusuza. Shilingi ngapi umesema hii?
Hii inakuwa ni 1,300,000.
Gharama kubwa sana kuliko ya nyingine.
Hii ni kilo 16.
Kwa kilo nyingi zaidi. Sawa sawa. Nyingine ya mwisho tunaona hizo friji nini?
Ya mwisho tunayo hii hapa ni sime zote kama zile pale. Hii ni kilo 8 inaonekana. Naye hii unatia sabuni yako hapa. Ukimaliza kutia sabuni yako una press, unatia nguo zako.
Yeah. Aha.
Ukimaliza unafunga mlango wako vizuri, una connect.
Sawa sawa. Safi, mambo yanajipa. Hamna sababu ya kusubiri kina mama wanaofua wale mtaani mpaka anafua anakimbia na nguo zako.
Then hapa na friji nyingine ya kioo kama hii inavyoonekana.
Hiyo
Hii inakuwa nauza 700,000.
700,000. Okay, friji mzuri sana kwa biashara hii.
Sasa
Nzuri sana. Tunashukuru sana. Naomba pengine tunaweza kumalizia kwa utaje mawasiliano yako na unapatikana wapi hapa Zanzibar.
mie kwa jina naitwa Yunus, mkazi wa Zanzibar, Mwana Kwerekwe C.
Okay.
Kija Zanzibar, fika Mwana Kwerekwe C. Anwani yangu ya namba ni 0774 36 27 61.
0774 36 27 61.
Hapo utakuwa umenipata na tufanya mawasiliano vizuri tu.
Na mzigo unatumwa mkoa wowote.
Kwa wowote kama huyu hapa alivyonunua.
Huyu amenunua lini huyo?
Huyu kanunua jana.
Aha.
Hii inaenda Mwanza.
Naenda Mwanza eh.
Hapa mwenyewe tunasubiri jioni atume pesa za usafirishaji, anaipokea kwake kwa muda wa siku 3.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa kabisa. Biashara sasa hivi ni mtandaoni.
Sasa
Tunashukuru sana Yunus. Tutakuja mara kwa mara hapa na nafikiri wateja kama ulivyotaja namba zako za simu watakufikia na kuweza kufanya biashara nawe. Hasa bara huko tunapigwa sana kwenye mashine.
na jiko lile pale,
Jiko, tumalize na jiko.
na jiko hii hapa
Ile hapa dai kweli kweli na mambo mengi eh.
kama unavyoiona, hii ni gesi umeme.
Ehe. Ehe.
Kama unavyoiona condition yake hii gesi na umeme.
Natumia gesi na umeme. Okay. Na kwa hiyo hii jiko unatumia kufanyia nini na nini?
Hii matumizi yake hapo unatumia kwa kuchoma kuku hapa, Huku unatumia kwa kuchoma vileja, mikate yako ya buns hapa.
Sawa. Sasa
Na hapa vile vile unatumia buns.
Buns ndio nini
Kama unatumia mikate, yani unapika mikate.
Mikate sasa.
Ya tray zako unaweka humo kwa kuhifadhi vizuri.
Vyakula vya kawaida hii haitengenezi, ni vitafuno.
Vyakula vya kawaida vyote unapikia hapa
Hapo juu. Hapo sawa. Hapo nitaka Zote hapa sahani ziko tano.
Sahani hizi zipo tano. Hapa unachoma mishkaki.
Hapo unaweza ukachoma mishikaki pale pembeni.
Nyama yako unachoma hapa.
Sawa sawa.
Hapa kama unataka kupikia madishi yako vyakula vyote vinne vitano.
Vyakula hapo ishakuonesha. Sawa sawa. Safi kabisa. Kila kitu inafanyika ndani ya jiko moja.
Kila kitu kinafanyika ndani ya jiko moja.
Na ila hapa shilingi ngapi?
Hili nakuwa nauza 750,000.
750,000. Watu washinde wenyewe. Asante sana.
Naitwa Daniel.
Daniel.
Daniel Sita.
Mambo vipi hapa? Hapa ni wapi tueleze?
Hapa ni Welezo.
Welezo nani Kigoma? Welezo Kigoma au wapi?
Welezo United Zanzibar.
Zanzibar. Wewe ni mchezaji ama wewe ni kiongozi wa timu?
Mimi ni kama mfanyabiashara ninayeuza hizi jezi za timu.
Za timu. Na uzuri kwamba hii timu huu mtaa tulipo panaitwa Welezo, na wewe naona timu yenyewe inatokea Welezo.
Ndio.
Wow, jambo zuri sana. Hii timu ina muda gani na miaka mingapi hapa Zanzibar?
Hii timu sasa hivi inaenda mwaka mmoja.
Mwaka mmoja eh? Wow, jambo zuri sana. Na pengine kwa nini umeamua kufanya biashara ya jezi si kitu kingine, labda nguo nyingine, aina nyingine, ukaamua kwenda kwenye jezi?
Nimeamua kufanya hizi biashara ya jezi kwa sababu kwangu mimi ndo napata wateja wengi, kwa sababu mimi mshabiki wa mpira.
Mshabiki wa mpira. Yanga na Simba unasemaje?
Yanga naipenda.
Unapenda Yanga?
Japokuwa nimevaa nguo nyekundu isije ikawatisha sana.
Lakini Yanga damdamu eh?
Yanga wana.
Sasa bana, hebu elezea basi hiyo jezi inauzwa shilingi ngapi?
Hii jezi hii shilingi 15,000.
15. Ikiwa full au na pesa yake
Ikiwa kama ilivyo, ikiwa full shilingi elfu, yani full na kofia inakuwa shilingi elfu, maana kofia 17,000, hii 15,000 inakuwa shilingi elfu thelathini na ngapi?
Ina shilingi ngapi jumla?
Kama 37,000.
37,000. Hii timu yenu ya Welezo United imewahi kushiriki hata kombe lolote hapa Zanzibar?
Haijawahi, lakini ndio inatafuta nafasi.
Natafuta nafasi. Ya, pengine kwa nini sasa pamekuwa na haijashiriki? Kwa nini unadhani haijaweza kumudu kupita hata kwenye kombe daraja lolote lile? Kwa nini?
Labda niseme tu kwamba unajua hii ilikuwa mwanzo inaitwa Mazombi FC, lakini baadaye ikazaliwa timu hii. Lakini timu hii inajitegemea kwa sasa.
Inajitegemea kwa sasa.
Lakini Mazombi FC.
Kutoka Mazombi Mazombi FC kwenda Welezo.
Walishawahi kuchukua kombe hao Mazombi.
Na Mazombi hiyo.
Lakini hii hapa ndio imezaliwa hivi sasa.
Kwa hiyo imezaliwa kutoka kwenye Mazombi. Sasa emtaje basi mawasiliano yako, pengine mtu alifika Zanzibar, okay, anakupataje sasa kama anataka kupata jezi, lakini pia la pengine kupata uelewa juu ya mpira, kwa sababu inaonekana wewe ni mdau wa mpira muhimu sana hapa Zanzibar.
Sana. Namba yangu ni 074 92 36 34, namba ya mwisho 5.
074 92 36 34, namba mwisho 5.
5.
Kwa wadau watakupigia kutaka kujua mambo mengi zaidi kuhusu mpira. Vipi mambo ya kilimo hapa, biashara za kilimo shambani ushaenda?
Shambani nenda.
Kuna shughuli gani huko shambani?
Unajua hapa tulio wengi tunapenda sana mambo ya uvuvi.
Uvuvi eh?
Mambo ya baharini.
Uliwahi kuvua baharini?
Sana.
Vipi kuhusiana na hawa watalii wa nje kutoka Ulaya, Marekani, China, wapi kule?
Na wa nje pia tunaona.
Wanaongezeka au wanapungua?
Unajua wale wanakuja kwa msimu.
Msimu gani ambao sasa watalii wanakuwa wengi zaidi hapa?
Unajua kwa sijafuatilia sana.
Hujafuatilia sana. Sasa okay.
Lakini wapo.
Wapo eh?
Lakini kama mtu anataka mfadhili mwingine aongezeke, yani kwa mabosi sijajua, pengine naweza kwamba nifikishe taarifa hiyo kwa mabosi niwaulize kwamba akipatikana mwekezaji mwingine.
Sasa bwana. Ila wafadhili gani ambao wanajulikana, wafadhili wa Welezo sasa hivi wanaitwa nani?
Sijawajua majina.
Majina hujajua. Ndugu yangu Daniel, nashukuru sana. Na tafadhali unaweza ukaambia tena wadau katika hiyo Welezo United kwamba bwana, mimi bwana nimepeleka taarifa huko Aje Farms. Tunapatikana YouTube Aje Farms, na ukienda YouTube naandika Aje Farms na utaweza kuona video zetu nyingi Tukielezea masuala mbalimbali ya michezo, utalii, kilimo, ujasiriamali kwa ujumla wake.
Sasa.
Kule unaweza ukashirikisha pia wadau katika hiyo club ya Welezo United waweze kusubscribe kwenye account yetu ya YouTube na pia kuweza kusambaza video kama hizi za kwenu ambazo tumeweza kukuungisha mkono. Bila shaka utapata wadau watakupigia simu, namba zako za simu umeshataja tayari. Asante sana Daniel.
Sasa bado kuna
Kuna kitu kingine ambacho unacho mle kwenye begi?
bidhaa nyingine hii hapa, kuna kofia.
Kofia.
Kuna kofia hii hapa.
Okay.
Cap.
Aha.
Kiachilia hii kuna masweta ya baridi
Na yenyewe yote ni Welezo hiyo.
na yenyewe yote ni Welezo na haya na nembo hii
Wow. Aha. Wow. Wow, wow.
Welezo United.
Na hiyo sweta kama hiyo shilingi ngapi?
Sweta kama sweta ikiwa full shilingi 42,000.
42 hiyo. Ah, ni mzuri hiyo. Bana, hiyo nitanunua hiyo rafiki yangu.
Ukichukua kitu kimoja shilingi 20,000, 21,000 hadi 20,000.
Ah. Da, imependa sana kofia, sweta, track, suruali, jezi zenyewe, hiyo ni Welezo United.
Kuna track suruali.
Huo umenunua mwenyewe au anakupa usambazi kama kwenye timu?
Mimi naletewa tu na bosi wangu.
Anakuambia sambaza mzigo,
Na mimi napata faida hapo.
unapata gawio, si ndio? Na hiyo kitu gani tena?
Hii kofia pia hii.
Kofia kama mzula au? Hem, tuone bwana. Mzura Welezo United FC Zanzibar hiyo.
Zanzibar.
Kwa hiyo hamna mnyonge huku bana. Hata timu ndogo kabisa inakuwa na jezi zake na kila kitu chake. Hello, dadangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Grace Joel.
Okay, Grace, hapo unajishughulisha na nini?
Mimi najishughulisha na mama ntilie. Tunapokea wageni wa aina zote. Hapa huduma zote zinapatikana, chakula, kuna malazi ya kulala, ni eneo tulivu, eneo limetulia kabisa, vyakula vyetu ni vizuri. Na wageni wetu wakifika hapa wanaenjoy, yani wanapapenda kwa kweli. Ni sehemu salama kabisa, tulivu, hamna bughudha yoyote, hamna usumbufu wa aina yoyote. Yani ni sehemu ukifika unakaribishwa kwa ukarimu, unaenjoy chochote unachotaka kuanzia chakula, vinywaji, malazi vinapatikana.
Okay. Una enjoy. Pweza wapo? Pweza, nikitaka pweza, nataka kuagiza supu ya pweza sasa hivi. Naweza pate?
Supu ya pweza hapana, bado hatujaanza kupika.
Ehe. Okay.
Lakini ukitoa oda, yani kama vile special order, tunakutengenezea inapatikana.
Plate ya supu ya pweza shilingi ngapi?
Tunaanzia shilingi 5,000.
5,000.
Ndio.
Wow. Na hapo una muda gani katika kazi ya mama ntilie?
Na miaka 3.
Mimi nimefurahi sana. Nimekutana na Grace, mama ntilie msafi, sijawahi kuona walai. Msafi, haimaanishi kwamba mama ntilie wengi ni wachafu, lakini Da Grace umeonyesha mama wa mfano, superwoman.
Ndio. Ndio.
Umeona kwa superwoman kwa sababu ni mama ambaye yuko msafi na tumekuta mazingira yako. Hata ukiangalia chini tu hapa sioni hata doa la takataka. Unaona? Hapa ndio Zanzibar. Wale ambao mnataka kuja huko Zanzibar kuna mambo mazuri. Hapa sioni hata nzi, simuoni.
Ah!
Takataka yote sioni. Naona ni pasafi tu kule jikoni kule nikitizama, ndugu mtazamaji unaangalia. Safi kila mahali. Kwa hiyo Da Grace, hongera sana kwa juhudi. Na unasema una miaka mingapi unafanya kazi?
Asante. Mimi na miaka 3 hapa.
3.
Ehe.
Aha, hii eneo gani hapa ulipo?
Hapa panaitwa Daraja Bovu, tawi la Kafu. Lakini hapa katika eneo tunaofanyia kazi panaitwa Mamba Lodge.
Mwamba Mamba Lodge.
Mamba Lodge.
Kwa nini umeita mamba? Unajua mamba kule bara ni mnyama ambaye ni mkali, anakaa kwenye maji. Bahari kuna mamba baharini?
Baharini hamna mamba.
Kwa hiyo ni maji ya baridi kule nani bara.
Ehe, ndio. Wale wanapatikana kwenye mito, maziwa.
Kwa nini sasa unadhani kwa nini paliitwa mamba hii lodge mliita mamba?
Kwa kweli mimi mwenyewe sikufahamu, ila mimi toka nilipokuja hapa nilivyoanza kazi nimekuta tu ndio jina inaitwa Mamba Lodge.
Aha.
Kwa hiyo sijauliza ni kwa nini limeitwa Mamba.
Hapa ito.
Ehe.
Ila eneo lenyewe umesema tukumbushe kidogo. Daraja Bovu eh?
Daraja Bovu tawi la Kafu.
Tawi la Kafu.
Ukishashuka pale unamuuliza mtu Mamba Lodge ni wapi. Au ukiangalia tu
Mamba Lodge. Hapa vyumba shilingi ngapi vyumba kawaida? Mtu anataka kuja kukaa hapa hata kwa wiki.
vyumba, mtu akitaka kulala labda chumba cha kulala shilingi 30,000.
Okay.
Lakini ikiwa ile short time 25,000.
Okay. Vyumba vya kulala sawa. Kama kushinda kutwa nzima 25,000. Okay, sawa sawa sawa.
25,000.
Na kuna chakula unaona? Chakula hicho, chakula gani ambacho mnaandaa hapa? Chakula mnachoandaa?
Hapa
Chakula gani mnachoandaa?
chakula ambacho tunaandaa ugali samaki, Ugali kuku, wali, pilau, lakini hivyo vyote ninavyovitaja ni special order.
Aha.
Mtu anapotoa order ndo anaandaliwa.
Ah, special. Anaandaliwa. Amelala chumbani ametulia.
Ehe.
Chakula Nashangaa Da Grace anakugongea.
Uona kati chumbani unatulia, unatoa order.
Halo, chakula.
Na kugongea na kuletea chakula chako na kukabidhi.
Oh, wow.
Tunalipana, maisha yanaendelea.
Safi. Maisha yanaendelea. Na plate ya ugali samaki mfano shilingi ngapi?
Ugali samaki shilingi 5,000.
5,000 eh?
Ehe.
Ah, okay. Na okay, sasa mtu anataka kuagiza labda wali samaki
Wali samaki tunauza shilingi 6,000.
6,000. Kuna tofauti ya ugali na nani? Tatizo nini? Mbona kuna tofauti 5,000 kwa 6,000 hapo?
Ah, ah, kwa sababu huku mchele
Na samaki wanapatikana bahari iko hii hapa. Si ndio? Kwa ulianza kwanza mchele, kwanza hebu eleza kwanza mchele huo.
hatujakataa. Ehe.
Ehe.
Mchele kuna bei sana.
Ehe.
Unaona eh?
Kilo shilingi ngapi hiyo?
Kwa hiyo kila mchele unakuta shilingi 3,000.
Kilo moja 5,000. Hamna grade, hiyo ni grade ya kawaida tu au?
Ya mchele. Ya kawaida tu.
Ehe.
Ehe.
Alafu ile super ile, kuna ile super ile mchele ambao
Sasa ukija kwenye ile super kabisa unapata 3,500 mpaka 3,700.
okay, kilo moja hiyo.
Kilo moja hiyo. Ndio maana sasa unakuta wali samaki tunauza bei kidogo.
Okay. Ah, bei. Oh, sawa sawa.
Lakini ugali sembe ni nini, kilo ni bei ya kawaida tu.
Shilingi ngapi sembe kilo moja?
Kilo moja unapata kwa 1,700.
1,700. Kwa hiyo kusembe bei nafuu ukilinganishwa na mchele.
Ehe.
Kuna kipindi ambapo mchele unapanda zaidi hapo. Kuna wakati ambapo mchele unapanda zaidi hapo.
Hapana.
Ah. Okay, kuna vyakula vingine kama ndizi. Mtu afika hapa anataka ndizi au mshale au ndizi Bukoba.
Ehe. Ndio kama nilivyoeleza kwamba ndizi tunapika lakini kwa oda.
Sawa sawa. Ehe. Kwa oda sasa.
Ehe, yaani hapa sisi tumekaa special kwa ajili ya vyakula vya oda.
Vya oda sasa, nimekuelewa vizuri.
Ehe. Sio kama tunapika tu moja kwa moja kusubiria wateja, no.
Okay.
Sisi mtu akija akisema niandalie kitu, ndio unaenda chapo unachukua unamwandalia
Nimeona hapa kuna supu ya nyama, kuna supu nadhani ya samaki, nikuta imekwisha na kuku.
na kuku. Eh,
Kipi ipi ambayo ni ya bei ghali kati ya supu ya kuku, samaki na nyama ya ng'ombe mfano?
supu ya kuku.
Ya kuku ni ghali?
Ehe.
Kwa sababu kuku au wafugi huko Zanzibar au nini?
Kuku, yani kwa huku si hapa tunapokaa maeneo ya hapa, kwa kweli mimi sijaona mfugaji wa kuku.
Hujawahi kuona hata kuku wa kutembea mtaani hujamuona?
Kuku unatembea tu mtaani lakini sio wengi kama vile tulivyozoea bara kwetu makuku yanazunguka tu.
Wengi wengi. Wewe umetoka Usukumani wenzangu unapokuona.
Ehe, ndio.
Ndio. Usukumani ukienda rafiki yangu usipochinjiwa kuku wewe una mkosi. Lazima uchinjiwe kuku
Kweli. Kweli kabisa. Kwa hiyo ndio maana sasa yani ile upatikanaji wa kuku unakuwa ni ghali sana. Na ndio maana supu yake tunakuwa tunauza bei kidogo.
Sasa. Bei kubwa ya.
Ehe.
Na hiyo ukilinganisha samaki na nyama, kipi ambacho kinasema kina bei zaidi? Kwa
Samaki nadhani, yaani tuseme supu ya samaki na supu ya nyama.
ya supu ya samaki na supu ya nyama.
Yenye bei supu ya samaki.
Supu ya samaki.
Ehe.
Bahari hapa tena samaki inakuwa bei ghali tena.
Upatikanaji wake ni wa shida.
Samaki hapatikani, si ndio?
Yaani kwa mfano mimi nikitoka hapa nikaenda kule baharini labda kwenda kununua kule wanapovua, samaki wanakuwa bei rahisi.
Kwa wavuvi. Shilingi ngapi tuseme kwa mfano samaki kipande wa kilo moja tuseme.
Lakini samaki sasa mimi sinunui kwa kilo.
Nanunua kwa kiasi gani?
Mimi na kwa sababu nakuta wale labda wa mipango unakuta labda samaki watatu wanawekwa kwa fungu, samaki watatu wanne unakuta shilingi 10,000.
Mafungu. Okay. Bei rahisi kwa kule.
Bei rahisi kwa kule shamba.
Aha.
Lakini wakileta huku mjini unakuta samaki wawili, wale ambao wananunua shilingi 10,000 kule, huku unakuta labda wawili au watatu ndio shilingi 10,000.
Aha.
Lakini ukienda kule unapata hata wanne watano.
Okay.
Ndio maana tumeuza bei
Bei. Na nyama kilo moja shilingi ngapi hivi nyama ya ng'ombe?
8,000.
8,000. Wow. Sawa, na pengine mtu anataka kufikia hapa Da Grace na amefika Daraja Bovu, afika Zanzibar, anataka kutembea, apate mahali pa kulala pa bei nafuu, penye huduma bora, vyumba visafi, chakula safi. Pengine uko tayari kutaja namba za simu?
Namba yangu ya simu niko tayari kutaja: 0657 97 90 97.
Taja namba ya simu. 06 57 97 90 97. Hiyo namba ya Da Grace hapo utaweza unaweza kumpigia moja kwa moja, text message. Najua unapokeaga simu, uongo?
Napokea.
Au unajibu eh?
Hata message najibu, mtu akituma najibu.
Hata WhatsApp unaenda.
Naenda
Juu yako wewe mteja, ukifika Zanzibar hapa Daraja Bovu unaweza ukaja ukakaa hapa na ni karibu na mjini. Mimi nategemea kutembea kwa mguu kutoka hapa kwenda mjini, sawa?
kutoka hapa mpaka mjini kule darajani.
Kwa mguu naweza.
Ah, mbali.
Nitachoka eh?
Au 500.
Daladala shilingi ngapi kutoka hapa? 500. Daladala zipo tu.
Zipo.
Barabara naona iko karibu tuna hapa nani? Hii karibu na Mamba Lodge ni karibu sana kutoka sasa.
Hapa na baba sio mbali. Karibu. Ukichukua bodaboda na kupeleka hata kwa 3,000.
Kwa shilingi 3,000 sasa. Nashukuru sana Da Grace. Tukutakie kazi njema, wewe ni superwoman. Okay.
Asante.